Mganga mtafiti wa tiba asili na mkulima wa miti tiba. Mimi na msitu ya miti ya asili ambayo nimeipanda na nafanyia kazi, na kazi yangu kubwa ni kutibu magonjwa yaliyoshindikana, waliotembea watu mahospitali mbalimbali. Umekwenda mahospitali makubwa makubwa, lakini wamekukatisha tamaa kabisa kwamba ugonjwa huu hauponi. Kwa hiyo mimi magonjwa kama hayo nayatibu na nayatibu kwa kiwango cha kupona, sio kiwango cha kubahatisha. Mimi sibahatishi. Nimefanyia utafiti dawa za asili na zinatibu magonjwa mbalimbali ambayo mimi nayafahamu, na magonjwa hayo yameshindikana maeneo mengi, hasa hospitali wametukatisha tamaa kabisa kwamba ugonjwa huu hauponi, ugonjwa huu hauponi. Yaani kwa mfano mtu unaumwa moyo mkubwa, umepeleka katika hospitali makubwa, wamekupima ukaonekana kwamba wewe moyo wako mkubwa na huu moyo hauwezi kupona tena. Basi ukifika kwangu, Mungu akakujalia ukawa na ukaishi muda wa siku 30 uko hai. Siku 30 hizo hizo moyo mkubwa unakuwa umeshatawanyika, na ukienda kwenye vipimo vya aina yoyote, hospitali yoyote, watakwambia kwamba wewe hauna moyo mkubwa, lakini kwa muda wa siku 30. Na vile vile licha ya moyo mkubwa tunatibu vile vile tezi dume. Si tezi dume, hata kama una bomba wamekuwekea na una miaka 20, 30 unatembea nalo, ukija kwetu hatumwambii daktari atoe, na wala sisi hatulivuti lile bomba. Tunakupa dawa, dawa ndio itatoa bomba, itatoa bomba na mkojo utakuwa unakojoa vizuri bila kunasia. Hiyo tezi dume. Yaani umetembea na mpira na kiroba cha mkojo miaka 20, miaka 30. Si tunakupa dawa tu, unaenda kunywa kwa siku 8 au siku 10, tezi dume linakuwa limeshaondoka tayari. Licha ya tezi dume, tunatibu ugonjwa wa UTI sugu. Si hatuwatibu wa UTI ya kawaida, UTI iliyoshindikana inaitwa damu, inaitwa usaha, na pengine ametembea katika mahospitali mengi lakini hakupata mafanikio na bado UTI anayo. Si tunayo dawa ambayo inatibu UTI kwa kirahisi kabisa, hasa wadudu wa UTI. Unaweza kuwatibu wadudu wengine wagono, kaswende, lakini wa UTI wanakuwa wa kwanza kufa kuliko wengine hawa, na hauchukui muda mrefu. Yaani UTI umejitibu siku nyingi ni siku 4, na dozi yetu ni ya siku 4. Unapewa dozi ya siku 4, ukinywa siku 4 hizo UTI nenda kapime hospitali yoyote. Na mtu yoyote anayetaka kusema kwamba mimi sijapona, tunakutibu bure popote pale ulipo, dawa itakufikia bure. Ukisema kwamba mimi sikupona na ukatuletea vipimo, au ukaja kwetu hapa hapa tukakupima ikaonekana kweli hujapona, tunakutibu bure na UTI itakwisha. Huo upande wa UTI. Lakini tuna magonjwa ya akina mama, hasa kuwa na donge tumboni au kuwa na uvimbe njia ya uzazi. Yaani Mungu ametujalia tunatibu kirahisi, lakini dawa hii ina athari kubwa kwa wale ambao hawataki watoto, kwa sababu ukivunjavunja donge, ukavunjavunja donge nani uvimbe wa njia ya uzazi, basi kinachotokea we lazima utapata ujauzito, hasa kwa kina mama lazima utapata ujauzito kama donge limeshavunjika na uvimbe umeshatoka. Na yenye dawa inafanya kazi kubwa, na unampa kunywa wakati wa anapokuwa kwenye hedhi, mwisho wa mwezi anapokuwa anatoka damu, unampa dawa hii.
Ile dawa inazunguka vizuri kwenye mule mnamotoka damu, kwenye mirija, inasafisha mirija vizuri kabisa na inavunja madongi yote, yanasafisha takataka zote. Matokeo yake ukifanya tendo la ndoa na mumeo lazima akupe ujauzito. Na cha kwanza tumbo, kama ulikuwa unaumwa tumbo la kukata au tumbo wakati wa hedhi linauma tumbo, kiuno, basi hii dawa kazi ya kwanza ni kwenda kuponesha vitu hivyo na kulitoa lile donge au ule uvimbe ulioko njia ya uzazi. Na tumeshawatibu wengi, hatuwezi kutoa historia tumemtibu fulani fulani fulani, ila mimi nasema tu kwamba tumeshawatibu wengi na mafanikio mengi na tuna watoto wengi. Yaani hapa hapa tulipo hapa Masasi tuna watoto kama 7 hivi. Alafu Mtwara tuna watoto kama 5 hivi. Alafu Tanga wao ndo tuloanza nao kusema kweli. Tanga ndo kuna watoto wengi wanafika kama 14 au 15 Tanga. Waliokuja kuchukua dawa, waliokuja kuchukua na wakaenda kujitibu. Lakini licha ya dawa hiyo vile vile kuna dawa zingine ambazo tunatibia ya pumu, hata kama ya kurithi, hata kama ya kurithi, umirithi pumu ya aina yoyote, watoto wadogo, watoto wakubwa, na hata kama inakusumbua sana ya miaka mingi chronic, si tunaitibu na ikaisha ndani ya siku 10 tu, Mungu akijalia. Siku 10 tu tayari mchezo umeshaisha.
Na labda inaitwaje hiyo, na
Hii dawa inaitwa Ferdinand.
ina mchanganyiko labda wa vitu gani?
Huu una mchanganyiko wa miti, matunda na mimea.
Na kwa mtumiaji labda anatakiwa atumie kwa utaratibu gani?
Huu mtumiaji, kwa mfano hii dawa niliyoshika ya watoto wadogo, wanatumia kwenye kikombe cha kahawa au nusu kikombe cha chai kutwa mara mbili kwa wadogo. Ila kwa wakubwa ipo hii inaitwa Ferdinand powder. Hii Ferdinand powder ni ya unga. Hasa mtu wa haraka anaweza kufungua kopo akabugia, lakini mtu mwingine asiokuwa na haraka inabidi anunue asali achanganishe, yani achote unga huu achanganye kwenye asali. Muda huo wa siku 10 na kuwa hata kama urithi, pumu zile za kurithi inakuwa tayari zimesha muhama, hata zingembana namna gani. Hii ina uwezo mkubwa wa kuondoa tatizo.
Na tukirudi nyuma, labda kwa faida ya mtazamaji, kule kwenye tezi dume ni dawa ya aina gani ambayo tunaitumia?
Tezi dume tunatumia dawa mbili, lakini nitaonyesha moja. Tuna dawa ya kunywa hii hapa, na hii ina nembo tu ya tezi dume. Nembo yake ni dawa ya tezi dume, na hii ni ya kunywa. Unakunywa kikombe kimoja kutwa mara mbili, na kazi ya hii ni kwenda kusafisha tu njia, lakini katika ubomoaji, kwa sababu tezi dume lina tatizo la uvimbe. Tezi dume lina tatizo ya uvimbe ambao ukienda hospitali huwa wanapekecha, wanatoa nyama nyama. Sasa sisi hatupekechi na wala hatushikishiki, tunakuwa na dawa zetu mbili, tunakupa uende ukanywe. Moja hii kazi yake kubwa ni kutanua njia, nayo ndio hii hapa. Hii kazi yake kubwa ni kutanua njia, itekepitisha mkojo kwa wepesi zile sehemu zilizobana. Zile sehemu zilizobana, hii ina kazi ya kwenda kutanua njia. Na ile dawa ya pili Na hii dawa ya pili ikishatanua njia hii inazalisha mkojo kuwa mwingi ambao utakwenda kulipasua na kuutoa mpira ule uliouweka wewe, ambao hata ukivuta kwa mkono huwezi kutoka, lakini dawa hii ukinywa inaenda kusukuma huo mpira ukatoka wenyewe bila kwenda kutoa daktari yoyote yule au mimi kwenda kutoa kuvuta kutoa. Kwa hiyo hizi ndio dawa za tezi dume, na unakunywa hizi, moja hii unakunywa kutwa mara mbili, kikombe kikombe cha chai, na ingine hii unakunywa kutwa mara tatu, na kwa muda wa siku 6 au 7 tezi dume na mipira yako itakuwa tumeshikunja kunja, tumekuwekea sehemu, yani kwamba wewe, na tunakutesti wakati tuna mpira umeshatoka, tunaendelea kukupa huduma hata ukiwa mbali, tunakutumia huduma ili kuponesha kama kuna vidonda au kuna mikwaruzo kutokana na dawa, nguvu ya dawa jinsi ilivyopita pale sehemu ambapo pamezibua kitu kilichokaziba, kitu kilichokawa kimeziba, mkojo ikawa haupiti. Kwa hiyo tunakuletea dawa, na dawa hizo utakuwa unazitumia baada ya siku 10, 15 inakuwa mchezo umeshaisha na wewe unaendelea na maisha. Lakini unakuwa chini ya uangalizi kati ya siku 30 hadi siku 45. Yani sisi wenyewe tunakuwa yani kama umetuacha namba ya simu tunakupigia simu, unaendeleaje, unaendeleaje? Kama kuna tatizo unatueleza, tunakutumia dawa kabisa kulisawazisha hilo tatizo. Kwa sababu kwenye kupona kuna mambo mengine yanabakia. Unaweza kupona lakini kuna jambo lingine lilikuwa linasibu kwenye njia ile, kwa hiyo limeonekana, basi ukituambia sisi tunakutumia dawa, tatizo linaisha.
Sawa, daktari, kwamba tumeona kwamba kwenye upande wako tumeona kuna maeneo fulani ambapo tunasema unatibu vidonda vya tumbo, lakini pia pamoja na kwikwi. Labda hili likoje kwako wewe kwenye ofisi yako?
Nashukuru. Kwanza nianzie kwikwi. Kwikwi sisi hata ungekuwa ina miaka 30 huko unafanya kwichi kwichi kwichi, umenielewa? Ukifika hapa tukakupa dawa, we hautatoka mpaka ile kwikwi ya miaka ya siku 10, 15, 30 iwe imeshaondoka. Yani tunakupa dawa, unakula, tunakusikiliza, imekata haijakata, tunakupa dawa. Imekata haijakata, tunakupa dawa. Yani hatukupi mara mbili au mara tatu bila kukatika, inakatika kabisa kwikwi, ukawa hata we mwenyewe ukashangaa, mbona nimekaa na muda mrefu? Na watu wengi wanakuja hapa, sisi tuko kama mafichoni. Sisi hapa tupo kama mafichoni kwamba matangazo yetu ndo tunaanza, lakini toka nyuma huko tulikuwa hatuna matangazo. Kwa hiyo matangazo yetu ni wagonjwa wanayekuja tunawatibu, wao ndo wanaenda kututangazia kwamba bwana, mimi nimepona sehemu fulani. Kwa hiyo wale wagonjwa wanaambiana wenyewe huko, kila mtu akipata tatizo kama wakwikwi. Kuna mtu mmoja alikuja hapa ana siku 17, dereva anapita anaenda zake Songea, ana siku 17, akaja hapa akasimamisha gari, bwana, nimesoma nimeambiwa hapa na dawa ya kwikwi. Tukamwambia basi dawa ya kwikwi ipo, twende nyumbani. Tukaenda nyumbani, muda wa nusu saa tu kwikwi haipo, na akaja hapa kwa sababu pana hoteli, akala vyakula hapa, akaondoka akaenda zake Songea huko. Na alivyorudi akapitia akatupa taarifa kwamba niko vizuri tu. Na sio yeye tumetoa mfano tu, wako wengi. Yeye tumetoa mfano. Alafu hii dawa ya vidonda vya tumbo, watu wengi wanawapiza watu kwamba vidonda vya tumbo haviponi.
Vidonda
Ni kweli vidonda vya tumbo watu hawaponi kwa sababu hawajakutana na dawa inayoponesha vidonda vya tumbo. Sasa kama umebugia tu dawa kutoka mahospitalini, umebugia tu kwa dawa, kwa sababu dawa ya vidonda vya tumbo miti yake iko mingi mingi, na ukianza kila mtu utakayemuuliza atakwambia dawa mti fulani unatibu vidonda vya tumbo. Je, mti upi unaweza kumaliza tatizo?
Sisi tunao mti unamaliza tatizo, ili mradi utuambie tu kweli kwamba mimi nina vidonda vya tumbo vya miaka 3, nina vidonda vya tumbo vya miezi 2, nina vidonda vya tumbo vya miaka 10. Ule ukubwa wa umri na vidonda ndani viko hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi tunayo dawa ya kwenda kukausha, yani inakausha kwa haraka, sio mchezo. Inakausha kwa haraka, na tunashukuru kwamba watu wengi wametuunga mkono na wanaendelea kutuunga mkono, na watu wengi wanatushukuru. Hao ndo watu waelezi kwamba nani na nani, lakini ni wengi wanaetuunga mkono juu ya vidonda vya tumbo. Kila anayeumwa huko lazima aambiwe kwamba bwana, nenda sehemu fulani. Ukija hapa sisi tunachotakiwa kujua ni umri tu wa vidonda.
Sawa, Daktari Baba, tunaona kuna maradhi ambayo yapo yameenea sana kwa vijana hadi kwa watoto. Swala la enia kwenu nyinyi hili mnaliti
Henia sisi tunatibu bila kupelesheni, yani hatukupi operation. Yani operation ni kushindwa kutoa tatizo, ukaamua kwenda kukata lile tatizo na kuligandika gandika ili linyamaze, paonekane kwamba henia hauna, lakini wakati vitu vingine umevipoteza tayari kwenye ule mkato. Sisi hatukukati kwa sababu henia tunajua mahali anapokaa. Henia tunajua mahali anapokaa, na henia mara nyingi ni kama upepo unaopulizwa kwenye mishipa. Ule upepo ule ndio unekufanya wewe ukupe tabu. Kwa mfano, ukiwa na henia ya kwenye kitovu, juu ya kitovu, utumbo unavimba ndani, unajazwa upepo mpaka una tumbo linatutumuka. Sasa sisi tunayo dawa ya kukutibu na sio kwa siku nyingi, na tiba hiyo ikawa imekuponesha moja kwa moja. Na hata kama pamivimba, kusema kweli, pakivimba mwenyewe henia atakuwa amekufa, lakini uvimbe ule mpaka tukupe dawa. Kwa hiyo tunakupa dawa ya kuupaka tu ule uvimbe ule kwa muda utekeambiwa, uvimbe ule unatoweka kabisa. Na kama dubwana hizi zilikuwa zimevimba sana au zilikuwa ndefu, maana mwingine inachomoka ikawa hizi dubwana hizi korodani hizi zikawa ndefu, zikawa kama za mbuzi wale zikawa ndefu.
korodani.
Tunakupa dawa vile vile ya kupaka, korodani zinakaa katika standard kabisa, hakuna ngozi itekee kuwa imekuzidi wala imekupungua kwamba ngozi hii imezidi, mboni sasa kitu kimetoka lakini ngozi mboni imebakia ndefu. Hakuna kitu kama hicho. Korodani zitakuwa zimesinyaa na zimekaa vizuri kama kawaida, kama ulivyokazaliwa. So, kwamba wapo watu tunasema hivi alafu anasema yule kibiashara tu hana dawa. Sasa ukisema neno hilo kwamba yule hana dawa, sisi wenye dawa tunakupa fursa uumwe ugonjwa wa aina yoyote, alafu tupigie simu tukutumie dawa hapo hapo ulipo ujitibie, alafu ukipona usikomenti, usiseme kwamba mimi nimepona, we nyamaza kimya, sisi tunajua mtu wetu yule, ila kama hukupona ndio ukomenti. Sijui umenielewa? Sasa nimesema kwamba kuna watu hawaamini kwamba anachosema mwenzake hakiamini. Mungu, vitu vyote vilivyoko duniani na vina majina na havionekani, lakini jina lipo, basi ujue na kitu chenyewe kipo. Yaani ukisema Mungu, Mungu yupo, lakini hakuna aliyomuona. Ukisema shetani, shetani yupo, lakini hakuna aliyomuona. Ndondocha, mtu anafikia umri wa kufa hajamuona ndondocha wala mchawi. Hivi vitu vipo. Hii dawa Mungu aliwatengenezea wanadamu kutatua maradhi mbalimbali yanayowasibu yasiyoonekana, na maradhi hayo yapo, na ili uyajue maradhi hayo yanakuwaje, basi nifuatilie mazungumzo haya, utaona kama kweli maradhi haya yapo. Yaani kwa mfano, unaweza kuwa Na kazi yako ya kila siku, akaja mzushi mmoja akakuharibia kazi, alafu ukamuita jina kwamba jamaa yule ana balaa kweli, amekuja hapa ameniharibia kazi. Hiyo balaa hiyo ugonjwa, neno balaa ugonjwa. Alafu mtu mwingine unaweza kufuatana kwenye mipango, lakini mipango we mwenyewe siku zote ulikuwa unafanikiwa, lakini umfuatana na yeye mipango kule sio mizuri, ukasema nimefuatana mtu wa gundu bwana. Gundu hiyo ugonjwa. Alafu vile vile ukasema mimi bwana, umefuatana na mtu mwingine, alafu kazi yako ile akakutilia balaa, ukampa jina yeye kwamba huyu jamaa balaa kweli, yani mipango yetu haikwenda vizuri. Na sio hivyo tu, ili unielewe zaidi kwamba kuna magonjwa mengine mimi naweza kuwa hapa ninapoongea natoa harufu, lakini mwenyewe sijisikii, lakini neka naye anaona harufu yangu jinsi inavyonuka mwilini, mimi mwenyewe siioni. Si kwetu huku tunaita chinanda, umeelewa? Ugonjwa wa chinanda, yani mtu ananuka bila mwenyewe kujitambua, ule nao ugonjwa na unatibika. Alafu vile vile mtu mwingine ananuka kinywani, anapozungumza tu harufu kabisa, wewe unayesikiliza yanakukuta mawimbi makali, unasema jamaa ananuka kinywani, na ule ugonjwa unatibiwa. Kwa hii dawa mtu aliyo na mikosi, mipango yake haiendi, anajaribu kuiendesha. Kwa mfano wewe mwandishi wa habari, una mwenzako mnafanya kazi moja, lakini mwenzako mambo yake mazuri, pesa anayepata, hata kama mnapata mshahara wa kulingana, yeye mambo yake mazuri, nyumbani kuko vizuri, amepata nyumba, kibanda, lakini wewe hela unapata, lakini unachofanyia hakieleweki. Hauna nyumba, hauna mke, nyumba ya kupanga, madeni kibao, na pesa unapata, lakini hakuna unachofanyia. Ile vile vile inakuwa gundu, na kama gundu, basi dawa hii hapa ina uwezo wa kukurejeshea heshima, yakakuondoa yale magonjwa ambaye hayaonekani, magonjwa ambayo wewe hayaonekani kwa macho, lakini jina lipo, lakini kwa macho huwezi kuona.
Sawa Dokta, labda tuanze tumalizie kuhitimisha hitimisha. Kuna swala la wanaume wengi kupungua kwa umeme, na umeme huwa kwa wanaume wengi wanakuwa haufanyi kazi umeme mwilini mwao. Kwenu nyie likoje?
Ili bwana, kuna mazingatio mawili. Hili lina mazingatio mawili. Zingatio la kwanza, mtu hapungukiwi umeme, lazima kwanza mwenyewe awe na matatizo. Mwenyewe aliopungukiwa na umeme lazima awe na matatizo. Tatizo la kwanza, anakuwa mgonjwa, ima atakuwa mgonjwa wa kisukari au vidonda vya tumbo au ugonjwa wa bawasiri au ugonjwa wa BP au ugonjwa wa mawazo. Yaani mawazo yanajaa mengi. Kwa hiyo ukiwa na vitu hivi hapa vitano hivi, mzee lazima apungue nguvu. Ukiwa na magonjwa haya matano, mzee lazima apungue nguvu, na hasa ukiwa na mawazo mengi. Na kwa sababu mawazo mengi yanazalisha sukari, yanazalisha vidonda vya tumbo, vinazalisha BP, stroke. Kwa hiyo haya magonjwa inatakiwa kwanza uyatibu yenyewe haya. Yakipona ndo unaweza kupata nafuu ya mashine kufanya kazi bila kutumia dawa. Na watu wengi tunaanza kutumia dawa alafu zikafeli, tukatangaza dawa kwamba haikufanya kazi, sio yenyewe, kwa sababu umeacha kutibu chanzo ukatibu kitu cha mbele, umeharakia.
Kitu cha mbele umeharakia baada ya kuja kujua kwamba mimi nimeanza na tatizo fulani.
Sasa sisi tunayo dawa. Dawa hii inaitwa Sacha, hivyo hivyo. Hii dawa kazi yake kubwa inawatibu watu watatu. Mtu wa kwanza mwanamume au mwanamke Wanela la kitandani bila kugusana, yani wao hawana hamu ya tendo la ndoa. Hii dawa inamtibu vizuri tu mtu asiyokuwa na hamu na testa zake zimepungua mwilini, akiguswa inaonekana kama anatiwa joto au anasumbuliwa, na hata kujiamusha yeye mwenyewe kitandani ili anshike nshike mwenza anaona tabu. Dawa hii inamtibu. Lakini mtu mwingine inayemtibu dawa hii, mtu wa pili ni yule ambaye nguvu zake zinalegea legea, anafanya kazi lakini kazi yenyewe slow motion, yani polepole ndogo. Hii inamtibu moja kwa moja ikakaa vizuri kabisa. Lakini mtu wa mwisho ni yule aliyopoteza kabisa network, yani mashine haifanyi kazi.
Yaani shoti imepiga pameungua.
Ndiyo yeye hafanyi kazi, yeye swala lenyewe alipo kabisa.
Ndio.
Tukimpa dawa hii akatumia dawa hii hapa, mashine inaanza upya kufanya kazi, na kama ilikuwa hapati hata mara moja, basi ataona ajabu, anaanza kupata mara moja, mara mbili, Mungu akimjalia. Kwa hiyo kuhusu vijana na wazee, dawa hii inaweza kuwasaidia sana kwa tatizo lao la kufufua uume.
Sawa. Na labda tuweze kuishia mwishoni hivi, tutaka tuambie labda unawaambia nini watazamaji ambao wanakusikia na kufuatilia kwa sasa kuhusiana na mambo mengi ambayo umeweza kutueleza, lakini pia watu wengi tunafahamu kwamba ni wagonjwa wa maradhi mbalimbali. Kwa wewe neno lako la mwisho lipi
Mimi
Na jamii labda ichukue hatua gani kuepukana na magonjwa mbalimbali?
kuepukana?
yapo magonjwa ambayo yanaepukika kusema kweli, kama magonjwa ya zinaa yanaepukika. Kwa hiyo jamii mimi naiomba tu ijiepushe na dhana nzima ya zinaa. Alafu yapo magonjwa vile vile yanatakiwa tufuate milo, utaratibu wa kula, kwa sababu inaonekana kwamba kutwa mzima mtu ameamka anakula chapati, yani anakula sukari na wanga asubuhi, mchana anakula ugali na maharage, amekula wanga tena, jioni anakula wali na pengine kunde au mbazi au maharage hayo hayo, amekula wanga. Yani kutwa nzima yeye amemeza wanga tu mwilini mwake. Kwa hiyo magonjwa mengi ya kisukari, ya vidonda vya tumbo, vya vitu vingi, magonjwa mengi tunayapata kutokana na ulaji mbovu. Yaani kutwa nzima unameza sukari, unameza wanga. Hatubadiliki. Yaani majani tunapuuzia. Mtu leo ukimwambia kula majani, anambia mimi siwezi kula majani bwana, mimi sio mbuzi. Wakati mbuzi anakula majani kwa kufuata virutubisho na vitamini zilizoko kwenye majani. Sisi tunaona majani anakula mbuzi kwa sababu yeye amepangiwa na Mungu ale majani. Sisi tumepangiwa kula samaki, kula nyama, kula hichi, kula hichi, hata nyama yenyewe hatufikii.
Sawa. Labda mimi nataka nifahamu kwamba hapo amenikumbusha, nataka nifahamu kwamba labda huu utaalamu wewe umesomea chuo gani?
Mimi huu utaalamu sikusomea chuo maarufu kilichojengwa na serikali. Huu utaalamu mimi nimesoma kupitia kwa wazazi na baadaye nikasoma vyuo vikubwa vikubwa. Tunaposema vyuo lazima tutaje maeneo, na hakuna siri kama ulienda kusoma chuo alafu ukaogopa kukitaja, kuogopa watu watakucheka.
Hapana.
Si umenielewa? Mi baada ya kujua kwamba mzazi wangu amenifikisha hapa, mi mwenyewe nikasafiri nikaenda Msumbiji. Nikaenda kwa mzee mmoja anaita Chemwambe Ziwani huko. Nikasoma na huko kwa Msumbiji nikasikia kuna mzee Mkombelo, nikaenda kwa mzee Mkombelo. Nikasoma nikapata faida, lakini nikajitoa Nikaenda sehemu moja inaitwa Mpigamiti Liwale, nako nikasoma, lakini wakaniambia hapa uliposoma hapa njiani chuo chenyewe kiko mbele huko. Wapi? Wakaniambia nenda Ngende. Nikaenda Ngende nikasoma tu vizuri, nikasoma vizuri, lakini kukawa na watu wengine wakasema, bwana, hapa unasoma mambo ya tiba, lakini yupo mtu mwingine anaweza sana we, kwa sababu mtu wa tiba, kuzuia mambo ya hayo unayeyatibu hayo. Ikabidi nipanganyike niende Malinyi kwa Mkalembwani. Nikafika Malinyi nikajifundisha vizuri, lakini safari yangu ya mwisho nikaenda Iringa kwa Mwakipande. Nikaenda milimani huko, nikaenda kusoma Iringa. Nikasoma vizuri tu, nikapata dawa nzuri tu. Kwa hiyo nikajiongeza kwa mtindo huo, na bado naendelea kusoma pale ninaposikia kwamba bwana mtu fulani ana kitu fulani. Kwa mfano hernia bila operation, nilisikia nikaenda kweli, nikafundishwa, nikasomeshwa, akasema dawa hii toka zamani wazee wetu, na kweli nilipokuja kuijaribia huku kuwafanyia watu testa bure, watu wakapona, tukaiingiza sokoni.
Sawa, labda elimu hiyo ilikuwa umechukua labda takriban miaka mingapi au miezi mingapi?
Yani inategemea mahali, yani kwa mfano
Humo moto ulimozunguka ulikuwa umechukua muda gani?
nilimozunguka humo kuna sehemu unakaa siku 10, sehemu nyingine siku 5, siku nyingine siku 20, inategemea na maisha uliyoendea pale. Kama una fedha za kukaa pale unaweza kukaa, kama una hela unarudi. Kwa hiyo siku zilikuwa mara nyingi zilikuwa chache, haizidi mwezi, chini ya mwezi.
Sawa. Sasa una lipi la mwisho kabisa? Maana muda umefika.
La mwisho mimi nawakaribisha wagonjwa, na wakaribisha kwa aina mbili ya bila kuficha. Aina ya kwanza, wale waliokuwa na hela waje wasiogope, na wale wasiokuwa na hela kabisa wala wasiniogope.
Na namba za simu.
Mimi nafanya kazi hiyo ya kusaidia watu. Namba za simu ni 0687 03 14 30. 0687
Sawa.
03 14 30.